Nataka nizungumze na vyombo vya habari, na hii habari wapate wote wanaopenda kusingizia wenzao mambo. Walimu hoye! Tumesimama wote humu ndani kwa heshima ya huyu mtoto alivyokuwa akizungumza afisa elimu sekondari. Lakini mtoto huyu mimi nilipata habari zake ambazo si za kweli, na huyo mtu aliyetunga habari haijulikani alikuwa na lengo gani. Kwanza alisema huyu binti amebakwa. Pili akasema huyu binti ni mjamzito, kwa hivyo hataweza kwenda kidato cha tano. Sasa unaweza kuwaza, mimi sawa ni mtu mzima, ukiamua kunisingizia mimi naweza kuyabeba, lakini binti mdogo kama huyu ukimsingizia mambo mazito kama hayo, unakuwa unataka nini hasa? Kwa hivyo niwaombe sana vyombo vya habari, msichana, mwanamke anapofanya vizuri, chombo chako kisitumike kumchafua bila sababu. Na kwa kuwa vyombo vya habari vinapata habari kutoka kwetu sisi na wao ni binadamu, hata wewe mtu yeyote usitumike kumchafua mwanamke. Unapomchafua binti, unapomchafua mwanamke, unamchafua mama yako, unamchafua mke wako, unamchafua binti yako, unamchafua mke wa mtoto wako. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mabinti hawa wamefanya vizuri, sio tu kwa mkoa wetu, sio tu kwa jiji letu, wamefanya vizuri nchi nzima. Wewe umekaa huko ulikokaa, unatunga jambo lako ili binti yetu akate tamaa. Una matatizo gani? Tuache tabia ya kuchafua wanawake, tuache tabia ya kuchafua mabinti zetu. Wengine hawezi kuyabeba, anakata tamaa, na anapokata tamaa tunaanza tena, nilijua alifaulu ile ile hawezi. Kumbe wewe ndio uliyesababisha hayo yote. Tutunze vinywa vyetu visinene mabaya kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Hawa ni mama wa taifa. Hakuna mwanaume ambaye alijizaa, alizaliwa na mwanamke. Na kwa hivyo asitokee mwanaume kumdharau mwanamke, na wala wewe usishiriki katika zoezi la kumdharau mwanamke, kwa sababu ulizaliwa na mwanamke, ulilelewa na mwanamke. Na wako wanawake hata wanafariki wakati wakizaa. Leo hii unamletea dharau mwanamke. Usiwe sehemu ya hao watu ambao kwa siku ya leo nitatumia mstari mmoja kwenye Biblia unasema mpumbavu, na Nyerere alishawahi kusema jamani, mpumbavu ni kama mtu ambavyo mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi. Yaani Biblia inasema mpumbavu hata ungemtwanga kwenye kinu, upumbavu wake hautamtoka. Wewe usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaodharau wanawake. Usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaowakatisha tamaa mabinti zetu. Usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaotunga mambo ya uongo. Binti yetu yuko hapa, mimba hana, hajawahi kubakwa. Na wote hawa wamefanya vizuri. Tunapofanya matukio haya tunawatia moyo ili wafahamu tunatambua juhudi zao. Sasa wewe, wakati wenzio tunataka kusongesha taifa letu mbele, usiturudishe nyuma. Ameongoza binti Tanzania nzima na ndio mwanamke. Sasa kama wanaleta dharau, ndio tunakwambia hivyo, tuko vizuri, tuko kamili, kina mama hoye. Tuko vizuri, tumejipanga na tunakuja, jitayarishe. Hongera sana binti yangu, na nakutakia kila la heri na ukafaulu vizuri huko uendako. Hongera sana binti yangu.
Vizuri huko uendako. Na wewe kumi bora, jamani, kumi bora, mtihani huu wamefanya watu wengi, ndugu zangu. Wapigieni makofi mabinti zetu.
Nauliza nani kama